Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo kwa fadhili zake, maana ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Sio ujanja tungeweza kutumia, mtoto wa Mungu. Kila mara ninaukumbusha, maana kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, lakini hakuwezekana. Tayari kuna taarifa tumepata, au na wewe umejionea mwenyewe au umepata taarifa kwamba wengine wakibadilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Ni kwa neema tuna fadhili za Mwenyezi Mungu. Sio ujanja ningeweza kutumia, sio cheo, sio elimu na sio fedha ungeweza kutumia ili uweze kuikomboa au kuileta siku ya leo uweze kuiona. Maana kulala kuamka, maandiko yanasema kwamba ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Tunalala na tunaamuka kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tumwambie Mwenyezi Mungu tuende kutembea pamoja naye katika mwaka huu wa 2022, maana akituacha tutaangamia, hatuwezi. Maana adui yetu Ibilisi tuwazie mema, yeye kila mara, kila dakika, kila saa anatuwazia mabaya, ila Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo anayageuza kuyafanya mema. Haijalishi kunapita katika hali ngumu, katika matatizo na shida, lakini nakutangazia kwamba kuna Mungu anahitaji kukusaidia, kuna Mungu anahitaji kufuta machozi, kuna Mungu anahitaji kukurudishia furaha. Twende mbele za Mwenyezi Mungu kwanza, tumwambie asante na tumwambie aweze kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki akiratibu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako, tunasema asante. Asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo umetuonesha, kutuonesha siku ya leo na kutufikisha saa hii na dakika yetu ngali hai. Ni kwa neema tu tumeelewa, mimi na msikilizaji wangu, na ndio maana tunakurudisha shukurani kutoa midomo yetu. Tunakutukuza e Baba, uinuliwe Mungu wetu na Baba yetu, maana wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine ajawahi kuwepo, hakuna tena Mungu atakapokuwepo isipokuwa wewe, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Unastahili kuinuliwa juu, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe ni peke mtakatifu. Tunaona mkono wako Bwana ukitutetea, ukitupigania, ukitukumbatia, ukituepusha na yale muovu shetani anakuwa ameandaa ameweka mbele zetu. Basi shukurani zote bila kupungua zikurudilie, na ndio maana tunaanguka kifudifudi, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Bwana, ninauleta kwanza moyo wangu chini ya msalaba wako Bwana Yesu. Naomba nipeleleze, peleleza moyo wangu, peleleza akili yangu, mawazo yangu, fikiria zangu, uweze kuniosha na kunikanyaga na kunifanyanga na kisogelea kijito cha utakaso, bomba ambaye haikauke, ambaye inatiririka masaa 24 kwa 24. Yesu, enda kuangalia katika huduma yangu, maana moyo wangu uko mbele zako, siweze nikajificha mbele ya uso wako Bwana. Natamani unifue, unitakase, maana natamani unipe moyo wako Bwana Yesu, moyo unaofanana na moyo wako, na ndipo nitakuja mbele zako, nitapata kibali maalumu na kuwaleta watoto wako wa kiume na kike. Enda kuniosha na kunitakasa, nifyanyange, nifue, niumbie moyo mpya, unifanye kiumbe kipya, ili shetani asipate neno lolote ya kunishitaki, ili nipate kibali cha kumshitaki kamili. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kuomba wakati wote ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha njia zako kama ikupendezavyo. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana ninamuleta msikilizaji wangu ambaye anajinyenyekesha na kuja mbele zake akiomba huruma, anafanya toba na msamaha. Bwana Yesu, kamuoshe na umutakase, Umrehemu, ameelewa ni wapi ameukosea, amesikitika kwa ajili ya uovu, amesikitika kwa yale ambayo amekuwa ameyatenda, na ndio maana anahitaji rehema zako Bwana Yesu. Mtakase na msafishe. Yesu ambaye umekufa msalabani, wewe ambaye ndio sadaka inayoondoa dhambi zetu, basi naomba apate kibali kamili, aoshwe na kutakaswa, muvike moyo mpya, muumbie moyo mpya, ili maombi yake, ili mahitaji yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo Baba Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama niko mbele zako katika muda na saa hii, sio kwa ajili nionekane na sio kwa ajili ya mazoezi, lakini kwa ajili ya kutimiza neno lako, kutimiza huduma yako. Na ndio maana ninaomba basi, achilia maarifa ndani yangu, achilia hekima ndani yangu, niongoze kama utakavyo. Achia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akaratibu kipindi hiki cha maombi. Roho wa Mungu akaniongoze kama atakavyo mwenyewe. Na ndio maana ninaomba Bwana, nitumie kama chombo, nipe ninene kama vile umekusudia siku ya leo ninene. Naomba gusa midomo yangu, nyunyizia midomo yangu. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu tena kuratibu msikilizaji wangu mahali popote alipo, atena ukuona e Roho wa Mungu ukimfundisha, ukimwelekeza njia ambazo anaweza upaswa kutembea. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe ndio kiongozi na msaada wetu. Tanda neema juu Baba, umwangaza wako kaangaze Bwana, achia malaika wako wazunguke maeneo haya, wazunguke tena maeneo ambapo msikilizaji wangu ipo Bwana, ukamjaze tena neema na nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu, ili msikilizaji wangu aweze kuzaa matunda tena matunda ya kudumu. Na ndio maana katika muda na saa hii Ibilisi akasikie muda na saa hii na utawala wake wote, hana mamlaka ya kuweza kuzuru kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naenda kufunga utawala wako wote Ibilisi na utawala wako wote katika muda na saa hii. Hauna nafasi, likasi kasa kisa kosoko likasa kurokosaka. Hauna nafasi tena ya kuweza kunizuru, ya kuweza kuzuru kipindi hiki, ya kuweza kumuzuru msikilizaji wangu, rikasikorokosiki rikasakorokosiki, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nafunga na kuteketeza milango yako yote. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nami ni kwamba nichukue nafasi katika siku ya leo ya kuweza kwanza kuwashukuru wale wote ambao wanajitoa tena wameanza mwaka huu wa 2022 kuanza kutuombea. Usiku na mchana wanatuombea, lakini na mimi ninawaombea na wale tayari Roho Mtakatifu anaowaongoza kwa ajili ya kuweza kutuunga mkono kwa ajili ya utume wa mwaka huu wa 2022. Nasema kwamba Mungu aende kuwabariki na kuwajalia neema. Wale wote tena wanajiachilia, wanajitoa, wanaacha kula na kunywa, wanamaliza mawiki kadhalika, masiku kadhalika, wakiniombea, wakiombea watumishi wa Mungu Jesca Joseph, wakimwombea Deo, wakimwombea Patrick, wakimwombea Aniseti. Nasema ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, maana kila mara ninaukumbusha Ibilisi afurahiwe na huduma hii, hafurahie usiku na mchana, lakini kwa maombi yenu na tutaendelea kusonga mbele, ujumbe utaendelea kuhubiriwa, haijakuwa hata maadui waibuke, lakini Mungu ndiye aliye na uwezo na mamlaka, yeye ndiye ana mkono wenye ushindi. Na ndio maana ninasema ubarikiwe sana. Mungu anakupenda, usichoke kutuombea. Kama unanifahamu na hata unifahamu, kuna ambao wananitazama kwenye YouTube au wanasikia kwenye marekodi kwenye redio, nasema unaposikia ujumbe huu, naomba endelea kuniombea, endelea kuniombea tena na hata katika mwaka huu wa 2022, ili Mungu aendelee kuniwezesha na kuweza kunipa maneno yake ya kuweza kuwajenga watoto wake na kuweza kuwaponya tena roho na mwili.
Asante mtoto wa Mungu, na uniombee pia niweze kupata wale watakapoweza kuniunga mkono katika kwenda hata kwenda kuitangaza habari njema, ili kuweza kuniunga mkono kwa ajili ya niwezeshe kukamilisha mahali ambapo Mungu ananiteura au ananiitia niende kuitangaza habari njema. Basi usisahau kwamba nasi tunakuombea. Ninakuombea usiku na mchana. Ninakuombea unaojitoa. Ninakuombea Mungu abariki mkono wako, abariki kazi yako, abariki kila na familia yako, abariki unapotoka unapoingia, abariki kila unaolifanya. Mungu akusimamie, Mungu akulinde, Mungu akupe maisha marefu, na tena siku moja akukaribisha katika ufalme wako wa mbinguni. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Tuendelee kuombeaniana, nami nitazidi kuombea tena, nami mzidi kuniombea. Mubarikiwe sana. Amina. Basi mtumishi wa Mungu, kwa wale walio kwenye grupe, naamini kwamba ndiye aliitia kwamba kusema kwamba huyu ndio mwaka wa kufunguliwa, kama Kristo alisema katika neno la Mungu kutoka katika Injili Mtakatifu ya Luka aliyosimamia sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 19. Ila inapatikana tena neno hili katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 61. Maana inasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma niwafungue walio katika vifungo, maana walio katika vifungo waweke huru, niwatangazie mwaka wa kubarika. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema mwaka wa 2022 huyu ndio mwaka wako wa kubarika. Huyu ndio mwaka ambao Mungu amekuteulia. Huyu ndio mwaka Mungu ameuweka ili uweze kufurahia, uweze kushangilia, ili machozi nawe yakafutike. Tumsifu Yesu Kristo. Ila kila mara ninasema, ila ukikubali kumtii Mwenyezi Mungu, ukikubali kuwa mwaminifu mbele zake, ukikubali kumupa nafasi ya kwanza. Na ndio maana neno la Mungu ya siku ya leo haende mbali tena na neno hili ya mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Neno la Mungu tutaposimamia inatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura hiyo ya 55. Nitasoma mstari huyo, mstari wa 3 hadi wa 5. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Tegeni sikio enyi watu wangu, muje kwangu, nisikilizeni ili mupate kuishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, nitawapeni fadhili nilizoaminisha Daudi. Mimi nilimfanya kiongozi na kamanda wa mataifa, ili yeye anishuhudie kwa watu wa mataifa. Sasa utaita mataifa usiyoyajua, watu wa mataifa yasiyokutambua watakujia mbio, kwa sababu yangu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, kwa sababu yangu mimi Mtakatifu wa Israeli, niliyekufanya wewe utukuke. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inatutia nguvu, inatutia moyo tena, ili tuendelee kuifanya kazi ya Bwana, ili tuendelee kutenda mema mahali popote tulipo. Na ndio maana ninakualika mtoto wa Mungu ili katika utafakari wa neno hili, maana Mungu kupitia nabii Isaya anasema kwamba tegeni sikio enyi watu wangu. Leo anasema mimi na wewe, tegeni sikio ewe unaoteseka, tegeni sikio wewe ambao unasema umedharaulika, wewe ambao haujui, wewe mjane, wewe mnyonge, wewe mheshimiwa, wewe wote mahali popote ulipo, Mungu anasema kwamba tegeni sikio. Tega sikio siku ya leo, maana ujumbe unaopokea leo, maana message unaoipokea leo, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na anasema kwamba muje kwangu, muje kwangu. Yesu anatuita, Mungu anatuita twende kwake. Sijui uko katika hali gani, sijui kama uko wapi. Inawezekana na kuita ukikuwa ndani ya ya kushughulika na mambo ya dunia. Uko ndani ya dunia, ungali umekaa ndani ya utu wa kale. Maana uyu mwaka 2022 Yesu anakuambia njoo kwangu. Njoo kwangu, acha kuhangaika, acha kuhangaika, mbona unateseka? Anakuita njoo kwangu nikusaidie. Mtumishi wa Mungu ndiye alisema, huyu ndio mwaka ambao umekubalika mbele za Mwenyezi Mungu, ndio mwaka wa kufutwa machozi, ndio mwaka wa kuinuliwa, ndio mwaka wa kufunguliwa mlango. Umeteseka, umelia, umelia, lakini anasema njoo kwangu, njoo kwangu watu wangu. Naye anaenda kutuambia kwamba nisikilizeni ili mupate kuishi. Nisikilizeni. Jana nilisema, juzi nilisema, kama mnataka mafanikio ni lazima tukuwe tayari kumtii Mwenyezi Mungu. Ni lazima ukuwe tayari kumtii Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ili uweze kufanikiwa mbele ya uso wake, ili milango ambayo imefungwa ikafunguliwe. Unaona kuta, kuna makuta, kuna brokaji ambayo uweze kuivuka, lakini kwa kibali cha Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anasema kwamba yeye ndiye alimteua mtumishi wake Daudi. Maana leo anasema kwamba wewe ndiye amekuteua, wewe ambaye amekuumba, wewe ambaye amekupa na kibali cha kuiona siku ya leo, amekupa na kibali cha kupokea ujumbe wa leo, ili uweze maisha yako yaweze kubadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ila ukikubali kumutii utaona fadhili zake, na ndio maana anasema utaishi. Haijaishi maadui wameibuka, haijaishi wameibuka, wanakutafuta usiku na mchana, wanakuwinda, lakini kama wewe ndio unalindwa na Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, haijalishi uko mahali wapi, lakini nataka nikupe moyo kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Haijalishi Ibilisi atakuwinda usiku na mchana, atakuwinda unapopita, unapoamuka, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu ataendelea kukulinda, Mungu ataendelea kukupigania. Maana unapotoka nje, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapokwenda, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Unaporudia, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Maana amesema utakaponisikiliza na utaishi. Kubali kumsikiliza Mwenyezi Mungu, kubali kumtii Mwenyezi Mungu, kubali kujiepusha na yale yote ambayo yamekutenganisha na Mwenyezi Mungu. Inawezekana ni kwa ajili ya rushwa, ni kwa ajili ya majivuno kulingana na cheo uko nacho, au inawezekana ni kwa ajili ya tamaa, tamaa inayosababishwa na mali, tamaa inayosababishwa na cheo, tamaa inayosababishwa na uzinzi. Unga unaisha maisha ya usharati, maisha ya uongo, maisha ya jaruzi, kiburi, maisha ya udharau, na umedharau ujumbe wa Mungu kuusikiliza, lakini unataka Mungu akusaidie. Kila mara ni machozi, hauna muda wa kutenga, unakuwa na dharau, unaona hivi na hivi si muhimu, lakini unapenda vile ambavyo sio vya muhimu, vile vya muhimu na visarau. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ninataka mtoto wa Mungu badilike, ukatenge muda maalumu, weka muda maalumu, maana Mungu anakuhitaji. Mungu anasema kwamba ukimusikiliza hakika utaishi, maisha yakatabadilika. Kama ni magonjwa, magonjwa yatatoweka. Kama alikuwa brokaji, brokaji itaondolewa. Mungu anapasua mlango mahala ambapo hakuna mlango, anaweka njia mahala ambapo hakuna njia. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Unakubali katika weekend hii, unakubali katika siku ya leo, unakubali kubadilika, unakubali kumtii Mwenyezi Mungu. Maana anasema ndiye amemfanya kuheshimika Daudi, amemfanya mfalme wake. Maana anasema kwamba amemubariki naye ataita mataifa asiyoyajua, atawaita watu asiowajua watamujia. Mungu atakuteulia watu ambao huwafahamu. Mungu atakufungulia msaada usipojua. Wewe ambao unalia uione kesho yako, hauijue kesho yako, Mungu atakujalia neema ambayo ulikuwa haujui. Maana sio lazima ujue, Na ndio maana vijana wajaolewa, wa binti wajaoa, wa binti wajaolewa, wanataka kufungua njia zao, lakini nasema mtii Mwenyezi Mungu, sikiliza sauti yake, yeye atakupa mume mwema ambao ulikuwa haujategemea, haujajua, atakuunganisha mpe na yule ukuwa unategemea kama ndiyo. Na ndio maana usijifungulie njia. Wengi wanajitaji ya kujifungulia njia, wanasema huu ni wakati wa sasa, unajitafutia mwanaume, unajitafutia mwanaume, na unaenda na mwanaume anaenda anachukua tu, anaoona amekutania wapi, ikiwa ni kwenye ni barabarani, wamekutania kwenye disco, wamekutania kwenye nini, lakini nasema huyu ndio mke wangu, na hajamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ndoa hazidumu kwa leo, ndoa hazidumu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini Mungu ametupa neno ya matumaini siku ya leo ili tuweze kusimama tena kama mtumishi wa Mungu alivyosema, huyu amekuja wafungwa wafunguliwe, amekuja kutangazia mwaka uliokubalika, huyu mwaka wa 2022. Huyu sema ndio mwaka wangu, ndio mwaka wangu wa kuolewa, ndio mwaka wangu wa kuinuliwa, ndio mwaka wangu wa kupata kazi, ndio mwaka wangu wa kuachana na magonjwa, ndio mwaka wangu Mungu akunigusa kwa kibali chake, nami nikuwe salama. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Unaamini hilo mtoto wa Mungu? Unaamini hilo? Maana kile unachokiamini na ndicho kinatendeka. Kumbuka, unaoenda kuamini na inatimilika. Ila Mungu anahitaji uteulie wale ambao haujui. Wale ambao hujui, unafikira msaada wangu utatoka pale. We unataka kujifungulia mlango, mwachie Mungu akufungulie mlango. Mwachie Mungu nafasi, mupe Mungu nafasi akusaidie. Mwachie hayo ambao wewe hujaweze, mwachie hayo ambao unaona kama ni magumu, mwachie hayo ambao unaona kama imekuwa milima na migogo, imekuwa milima na mabondo. Mwachie Mwenyezi Mungu atakusaidia. Ninamtangaza, ninakutangazia jina la Yesu ambayo ni jina yenye nguvu na mamlaka, ni jina ukombolewamo, ni jina upatamo baraka, ni jina inayofungua vifungo, ni jina inayoangamiza maadui wetu wanaokuwa nataka kutuvamia, wanaotuwazia mabaya, lakini kwa jina la Yesu ambao ni jina lililo juu, jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu. Linapotajwa misingi ya kuzimu inatikisika, shetani analia, utawala wako nakimbia kwa jina la Yesu. Na leo ambao walikuwa wameibuka na walikuwa na kuwazia mabaya wakaibike, waone jina la Yesu likukutetea mama, likutetee ndani ya ndoa yako, likutetee hapo kazini. Waliokuwa nasema utafukuzwa kazini, waliosema kwamba hautaolewa, hautaweza kuolewa, wakaibike, waone ukipata mwanaume mema katika mwaka 2022. Huyu ndio mwaka uliokubalika mbele za Mwenyezi Mungu. Huu ndio mwaka uliokubalika mbele zako, maana Mungu amekuja, amesikia kilio chako, amesikia machozi yako, anataka kufute machozi, anahitaji akufute machozi, anasema mwanangu, nimesikia machozi yako. Haleluya. Haleluya. Ukikubali kumsikiliza, ukikubali kumutii. Na ndio maana Mungu anaenda kusema kwamba sasa utaita mataifa usiyoyajua, watu wa mataifa yasiyokutambua watakujia mbio. Hautajua ni nani atakusaidia, hautajua ni nani msaada utatoka wapi. Inawezekana kuna ambao wanajua hayo, ambao Mungu amewajalia neema, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Ila tu tusijifungulie mlango, tukubali kuwa na subira, kuwa na subira. Na ndio maana heri yule aliyo mvumilivu, yule anaobakia mwaminifu wakati wa majaribu. Neno la Mungu katika waraka wa Yakobo, katika Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 12. Anaobakia mwaminifu, unabakia mwaminifu wakati wa shida na tabu, au unatafuta msaada mwenyewe.
Jana nilizungumza, wengi wanaenda kutafuta msaada asipokuwa msaada, wanaenda wanabakia, wanatembea tembea, waenda pale wanaona kufanikiwa, wanaenda sehemu nyingine. Lakini jana nilisema katika mwaka wa 2022 mfutafute Yesu, maana Yesu atakusaidia. Ukimpata Yesu, mume unaomhitaji anapatikana kwa Yesu, mke unaomhitaji anapatikana kwa Yesu. Mali unayohitaji, hiyo kuinuliwa, cheo unachohitaji, fasi unayohitaji, amani unayohitaji, afya unayohitaji, kila kitu kinapatikana katika jina la Yesu. Jina yenye ngome, jina yenye mamlaka, jina yenye uponyaji, jina ambayo imejaa huruma na rehema, ni jina la Yesu. Nijaribu muone, na uende ukajaribu, mama, kaka, baba, kijana. Maana nasema kwamba kwa sababu yangu mimi mtakatifu wa Israeli niliyekufanya wewe utukuke. Yeye ambaye amemfanya mtumishi wake, na wewe ndiye atakusaidia, yeye ndiye atakuinua, yeye ndiye utakapoendelea kunyenyekea. Maana kwa kumekuwa mwaminifu, maana kwa kumempa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako katika mwaka huu. Ninajua inawezekana wewe uko katika kikundi ambacho kimeamuru kusema kwamba huyu ni wakati wa kumpa Yesu nafasi ya kwanza ndani ya maisha yangu. Ulikuwa unaona wakati wa kuomba, unajiwekea mambo mengine, unaleta mambo mengine, unaamuka unaenda kazini, haujaomba, unaanza kazi, haujatenga maalumu na kuisoma neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio chakula bora. Ninakulalikia katika mwaka 2022, maana sio kila mara tuombewe, maana katika neno la Mungu tena kuna uponyaji. Maana Mungu anasema ndani ya neno lake. Mungu ni neno na neno ni Mungu, na ndio maana tukubali. Usifikirie. Mungu anamwambia Daudi kwamba yeye ndiye amemfanya mfalme wa mataifa, yeye ndiye ataweza kukuinua. Leo umesoma wanakudharau, huyu amesoma amemaliza chuo kikuu lakini hana kazi, amemaliza miaka 5, miaka 10, miaka kadhalika, hana kazi, hana chochote. Unadharaulika unapopita, lakini nakutangazia mwaka uliokubaliwa na Bwana, huyu kuwe mwaka wako. Kama umeamuru kumpa nafasi ya kwanza, kama umeamuru Mungu kumpa nafasi ya kwanza, yeye anakuja kutawala, anakuja kusaidia. Funga neno hilo ndani ya moyo wako na ukapokee kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unakubali kama ninalopata yote natoka kwa Mwenyezi Mungu, ukapokee kwa jina la Yesu. Maana huyu ni mwaka ambao umekubaliwa. Huyu ndio mwaka wa kibali chako, mtoto wa Mungu. Huu ndio mwaka Mungu amekusaidia, mwaka wa kujifungua, ambao mwaka wa kuitwa gumba umeisha, mwaka wa kuitwa gataba unaitwa mutasa, umelia, umechoka. Lakini ukikubali kutengeneza maisha yako, ukikubali kujitenga na dhambi, ukikubali kujishughulisha na Mungu kuliko kujishughulisha na ulimwenguni. Tumusifu Yesu Kristo. Kila mara ninasema tunapokuwa kazini tunafurahia tukifanya masaa 15 na 12, hakuna kuchoka. Lakini kusikiliza neno la Mungu hata saa moja tunashindwa kusoma neno la Mungu, kusoma hata dakika 10 na kulitafakari dakika 10 tunashindwa. Tenga muda maalumu katika mwaka umekubaliwa na Bwana, ukajifunze. Maana Mungu alimwambia, akamwambia Yoshua, utakapenda kutekeleza katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kila siku utajifunza katika kitabu hicho, utajifunza mchana na usiku. Maneno yangu asitoke katika kinywa chako, na ndipo baraka zitashuka, na hata atakapopigana na wewe hakuna ambao atakapoweza kushinda. Maana utakuwa pamoja nami, nitatembea pamoja nawe unapokwenda, unapotoka. Mungu akamwahidia, na wewe Ukikubali Mungu kumupa nafasi ya kwanza, ukikubali kuachana na yale ya ulimwengu, ukikubali kuachana na kile kiburi, ukikubali kusamehe, ukikubali kumsamehe yule ambaye umemfunga, ulikuwa unamfunga na unaendelea kuomba, unahitaji Mungu akusaidie, kumbe nawe umefungwa kwa kuwa kuna mtu ambaye umemfunga. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Leo kubali kusamehe, leo kubali kuacha matusi, leo kubali kuachana, achana na mawazo ya upumbavu, achana na maneno ya upumbavu, achana kula rushwa, achana kujiinua, achana kiburi, achana jaruzi, kuwaonea jaruzi wengine, kuwaonea wivu. Maana unaona wanafanikiwa, unaanza kuwaonea wivu, unawawazia mabaya. Lakini hata ukiwazia mabaya, Mungu alisema mabaya nitayageuza kuwa mema. Maana huyu ni mwaka ambao umekubalika, umekubalika kwako binti, umekubalika kwako kijana. Huyu ndio mwaka wako, huyu ndio mwaka ambao tumepewa. Tushangilie na tufurahie. Utafurahi ukiona mlango umefunguka, kazi ilikuwa inahitaji umepata, mume ulikuwa unamhitaji na umempata, mke ambaye ulikuwa unamhitaji unampata. Kuna lengo ambao umemuomba Mwenyezi Mungu, kuna lengo fulani umemuomba kusaidie. Ukiona milango imefunguliwa, na itafunguliwa ukikubali kumtii Mwenyezi Mungu. Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, katika weekend hii wende ukayatafakari, saidia wengine, mukatafakari pamoja, ili ukuwe mwaka ambao umekubaliwa na Bwana, umekubaliki mbele za Mwenyezi Mungu, mbele ya uso wako. Mwaka wa 2022 ukuwe mwaka wa kusema kwamba hata umaskini kuombaomba, utaposema kwa heri, utasema kwa heri. Muda wa kuteswa kuonewa, utasema kwa heri. Na Yesu akuteteye, Yesu akusimamie, Yesu akupe afya, Yesu akuongoze. Yesu katika kazi na katika huduma uliopewa ukainuliwe zaidi na zaidi, ukaone fadhili zake. Maana amemwambia akamwambia kwamba nitawapeni fadhili, nitawapeni fadhili. Atakupa fadhili, utaona rehema zake, utaona rehema yake Mwenyezi Mungu. Yeye anakupenda, amekupenda kabla hujazaliwa, maana amekutambua kabla hujazaliwa. Kwa nini unalia? Kwa nini unahangaika? Na tuna Baba wa mbinguni anahitaji kusaidia. Acha kuweka mguu kushoto na kulia, simama mbele za Mwenyezi Mungu, nyosha magoti yaliyolegea, ukarudie kuomba, ukarudie kufunga, ukarudie kuhudhuria ibada, ukarudie tena, ukasimame, uwe na msimamo mmoja, na milango yake itafunguliwa. Na utaikumbuka tarehe hii, na utaikumbuka siku ya leo. Inawezekana unifahamu, lakini utasema kuna mtumishi wa Mungu alikuwa amesema. Utaona kwamba wakati wa kuteseka umepita na Mungu amekuja kukusaidia. Haleluya! Haya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Amina. Ninamuomba Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho mwaminifu, naomba haya wende kuyafundisha na kuelezea zaidi watoto wako, msikilizaji wangu, maana wewe ndio kiongozi na msaada wetu. Wewe ndio sababu ya kuelewa mafundisho, wewe ndio sababu ya furaha zetu. Basi muwezeshe mmoja baada ya mwingine aweze kuelewa, ili apate jibu ya mawazo ya shida lake, jibu ya yale alikuwa anayafikiria. Alikuwa anaona kama ni milima, alikuwa anaona kama ni migogo, ni mabonde, lakini aone kwamba wewe ndio jibu. Umekuja kumsaidia, umekuja kumfungulia milango ambapo hajui, maana alikuwa anategemea yeye mwenyewe aweze kujifungulia milango, kujitegulia wa kumsaidia. Lakini unasema kwamba wacha kuwaza na ufikiria msaada utatoka wapi, maana msaada unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Roho wa Mungu enda kumfundisha zaidi. Asante kwa kila mara wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Karibuni tena mtoto wa Mungu katika kipengele hiki cha kingine ambacho tunaendelea kuomba. Tunaenda kwenda kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu, mahitaji kwa wale ambao wameinua mahitaji yao. Katika mwaka huu tunamwambia Yesu, tembea pamoja nasi, maana usipokuwa nasi tutaangamia.
Ninaomba kwa wale ambao wameungana nasi, wanahitaji katika mwaka huu kuona mkono wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yao. Wanahitaji kuona mkono wa Bwana Mungu akiwasaidia, Mungu akiwatetea, akiwafungulia milango, akiwaondolea tena kuitwa maskini, kulialia, akiwapa afya ambao walikuwa wamemulilia Mwenyezi Mungu, ambaye wameomba kibali pamoja nami, wameomba kibali, basi Mwenyezi Mungu aanze kukamilisha, aanze kujipa utukufu kwao, aanze kuwafungulia milango yale yote ambayo wameenda kumuomba. Ikiwa ni magonjwa, magonjwa wakatoweke, magonjwa ambayo yalikuwa yanawasumbua wasiweze kufanya kazi na imesababisha wakakuwa maskini, umaskini ukaingia, shetani akafurahia. Lakini siku ya leo ende kutoweka, mulango ukafunguke tena, afya ikarudia ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, kijana huyo, arudie kufanya kazi kwa jina la Yesu. Tumwambie Yesu, tembea pamoja nasi, maana bila wewe hatutaweza. Inua mkono mahali pale unapoumia,
Macho yangu
inua mkono juu ya yule ambao una uko pamoja na muunguza. Usiangalie magonjwa ni magonjwa namna gani, uone kama ni milima, uone ni mabonde, lakini nakwambia kwa jina la Yesu, ambao ni jina la Yesu iliyo juu ya majina yote, ambao ninalitangaza ni jina ya mkombozi, ni jina ambayo tena ukuponya siku ya leo, ni jina ambayo inaenda kukufungulia siku ya leo mlango, ni jina leo inaenda kukufuta machozi, ni jina ambao inaenda kurudisha amani tena ndani ya ndoa yako,
utatoka kwa
inaenda kuwarudisha nyuma ambao wameibuka maadui wako. Tuombe, mwambie Yesu, tembea nami mahali popote napokwenda, maana usipokuwa pamoja nami sitaweza, ukiniacha nitaangamia. Mwambie, tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, nakushukuru, ninasema asante. Mimi pamoja na msikilizaji wangu nasema asante kwa ajili ya neno lako, neno la faraja, neno la kuleta matumaini tena, neno la kuja kuleta jibu tena. Maana nina imani Bwana, haulete neno kwa bure, unaleta neno lako kwa makusudi. Kuna ambao katika siku ya leo wanaenda kuona Bwana baraka zako, wanaenda kufutwa machozi, wanaenda kuona milango yao ikifunguliwa kwa jina lako Bwana Yesu. Na ndio maana siku ya leo ninaenda kuwaleta mmoja baada ya mwingine. Bwana ambaye amesikia ujumbe wa leo, amekubali kama msaada wake unatoka kwako Bwana Yesu, na usinyamanze kimya, na usinyamanze kimya, usinyamanze kimya, maana ametazama msaada wake unatoka kwako e Mungu. Anakuwa na ria, amekubali kama huyu ndio mwaka wa kubariki ndani ya maisha yake, unaenda kubadilisha maisha yake, unaenda kumubadilisha. Amekubali kuachana na ukahaba, amekubali kuachana na uzinzi, amekubali kuachana na ushirikina, amekubali kuachana na wizi, amekubali kuachana na uongo. Ameweka mkataba leo, ameweka agano mpya na wewe, amekubali atasema tena, amekubali kusamehe, amekubali kuacha kula rushwa, amekubali kuacha majivuno, jaruzi, kiburi na mambo mengine kadhalika. Yesu, sinyamanze kimya. Bwana amekubali ufungua mlango wa baraka, na Bwana ukamtembelee huyu, kakwe mwaka wa kubariki, wa kubarikiwa ndani yake, ndani ya maisha yake, mwaka wa kuolewa, mwaka wa kuiona kazi, mwaka wa kuondoka katika umaskini, umaskini ukatoweke, mwaka wa kuponywa magonjwa. Yesu, sinyamanze kimya, tembea ndani ya familia yake, tembea ndani ya maisha yake, tembea ndani ya ofisi yake, mwaka wa kuinuliwa, tembea ndani ya mifugo yake, tembea ndani ya mashamba yake, maana alikuwa analima, analima havune, maana mashamba yalikuwa yamelaaniwa, lakini katika siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwaka wa baraka, mwaka uliokubariki mbele ya maisha yake, ndani ya kazi yake. Fedha alikuwa anapokea, lakini fedha zinaondoka, hata aure hare, na anafanya kazi, anafanya biashara, anapokea mshahara, anavuna mavuno, lakini yote alikuwa anamalizikia, anamalizikia kwa waganga wa kienyeji, anamalizikia kwa ajili ya magonjwa. Anapopata fedha, magonjwa yanaingia hapo hapo. Alikokuwa anakuwa, mtoto anaungua, mke anaungua, au mume anaungua.
Shida ikaingia, pesa zote zinaondoka, na kila mara inakuwa hivyo, kila mwezi inakuwa hivyo. Lakini siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, laana ikatoweke, laana ikatoweke, baraka zikaingie, baraka ikaingie ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako, ndoa ikakuwe na amani, ndoa ikakuwe na amani. Maana ambapo kunasema kazi naiacha, maana kuna uelewano, maana ninapokwenda wananiwazia vibaya, wananiona vibaya, wananitazama vibaya, hata sina rafiki, hakuna ambaye ananiongeresha, hakuna ambaye tunazungumza, nimeona kwamba niko peke yangu, lakini Yesu amesema uko pamoja naye. Huu ndio mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kuwafungua, wa kuwasaidia, wa kuwarehemu wanyonge ambao wameteseka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rasata tanta rikata korokota rimasika ramakasa koromokota rikatakasa koromokosika rapapapapapapapa. Natangaza mwaka wa ushindi, natangaza mwaka wa ufunguliwa, natangaza mwaka wa baraka juu yako baba, juu yako mama, ababababasaka ribabababasaka, juu yako binti, juu yako ambao kunaitwa mtasa, juu yako ambao kuna promosha mimba, juu yako ambaye kila mara alikuwa ni magonjwa, mavuno yake namalizikia, unamaliza kwa ajili ya magonjwa, fedha unaoipokea, mshahara unaopokea unamalizika, hakuna maendeleo, maana unapokea. Shetani ameandara, shetani ameandara cha ukumba fedha yako, lakini katika siku ya leo kwa jina la Yesu, achana na familia yako, achana na maisha yako, achana na maisha yako. Risakorokota ripapapapapasika ripapapapapasika. Natangaza mwaka wa uhuru, natangaza mwaka wa mafanikio, natangaza mwaka wa kuolewa, natangaza mwaka wa amani, natangaza mwaka wa baraka, mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kusoma, mwaka wa kufikisha lengo zako zinaendana na matakwa ya Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baraka zianze kwanza, ushuhuda na baraka vikamrudilie Mwenyezi Mungu. Baraka, natangaza mwaka wa afya. Magonjwa yalikuwa yanakutesa, inawezekana unanisikia na muda na saa magonjwa yanakutesa, au kuna mtu anapumua katika mipira au hatembee, ameandamanwa na magonjwa ya paralizi, lakini kwa damu ya Yesu matenda kutoweka magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya mahini, magonjwa ya macho, ya mafigo, magonjwa ambayo hatambulike tena, wadakta wametafuta wamekosa, lakini kwa jina la Yesu, ninaposema jina yenye nguvu, jina yenye baraka ninalolitaja na muda na sahihi, magonjwa natoweka, mapepo nakimbia, maparatata kurokota riparapapapatata rikatatatata torokota rimamasikorokota, kwa jina la Yesu magonjwa natoweka, mafua nafunguka, mafua nafunguka. Hapo kunaumia, hapo juu ya hapo kifuani, katika mkono wako wa kulia, katika muda na sahihi, magonjwa natoweka ndani ya mguu wako, hausimame tena, unasikia maumivu katika jina la Yesu. Magoti na achilia, magoti na achilia, mishipi na achilia, ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu natembea, damu ya Yesu natembea, mifupa inaungana, mifupa inaungana. Yesu akufanyizie operation, Yesu akufanyizie operation. Yesu anatembea ndani ya afya zako, ndani ya viungo vyako. Ko karaka, ko karaka, ko karaka, kansa inatoweka, kansa inafutika, ukimwi ukafutike. Ko karaka, ko karaka, kwa jina la Yesu. Kuna operation, kuna uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anaendelea kutembea, endelea kujiachilia. Yesu anaendelea kuponya, Yesu anaendelea kusaidia, Yesu anaendelea kuhudumia, anahudumia miguu, anahudumia miguu, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya paralizi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nateketeza, nateketeza Magonjwa ya mahini, magonjwa ya preshe ambaye ameshika kifuani, Bwana katika muda na saa hii gusa mikono yake, badilisha mikono yake, magonjwa gatoweke, vitu kunatembea ndani yake, vitu vinatembea kama nyoka nyoka, nafuta kwa damu ya Yesu. Ropa pa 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 ripa pa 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 pa, natowesha ndani ya rubafuni mwako, ndani ya mgongo wako, ndani ya shingo lako, kwa jina la Yesu. Natangaza afya, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya nyakati, kichwa kinaumia, naachilia damu ya Yesu. Mafua ninaamuru kufunguka kwa jina la Yesu. Yesu amesema damu yake inatosha. Kwa damu ya Yesu mafua yakafunguke, uwe salama, utembee salama ndani ya Yesu. Magonjwa ya nyakati, haijalishi ni magonjwa ambayo ni aina namna gani, kwa jina la Yesu natoweka. Unatoa kwa ajili upumue katika mipira na ukapumue kawaida kwa pumzi za Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Ninawakabidhi watoto wako tena. Mahali popote unahitaji amani, wanahitaji amani, achilia amani ndani ya ndoa zao, achilia milango ikafunguke. Bwana, siwasahau wajawazito wameshika tumbo zao. Natangaza ushindi, natangaza uzima juu ya mama huyu ambaye ameshika tumbo lake, ni mjamzito. Bwana, natangaza uzima juu yake na juu ya mtoto wake, juu ya kiumbe kilio ndani yake, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na magonjwa ambayo anaweza kuepuka, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Yesu kamukumbatie, Yesu kamukumbatie hadi siku ya kujifungua. Asante Bwana Yesu. Wasaidie wanahitaji kazi, milango ikafunguke, wanahitaji usoma, wawezeshe Baba. Asante maana wewe ni mtakatifu. Shukrani zote zikurudilie, nami niko chini ya miguu yako, na nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie kila heri, nikutakie weekend njema mahali popote ulipo. Mungu aendelee kukushughulikia. Mungu aendelee kutendea makuu na maajabu. Baraka uanze kuziona. Ubarikiwe sana unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe kazini. Na katara ajali juu yako. Na katara ajali kwa juu yako mama, baba, kijana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nafunika chombo unachokipanda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Barabara unayoipitia kwa damu ya Yesu. Nanyunyuzia damu ya Yesu ukiwa ndani ya bisi, ukiwa ndani ya gari, ukiwa unatembea na mguu, ukiwa juu ya baskeli, mahali popote ulipo, ukiwa ndani ya ndege, naachia damu ya Yesu. Bwana kulinde, Bwana kubariki, Bwana kuoneshe fadhili zake unapotoka na unapoingia. Tutazidi siku nyingine Mungu akinipa na kibali.
Niokoe
Lakini mimi na wewe tukumbuke kila mara, mimi na wewe ni wasafiri. Tukumbuke juu ya mwisho wa siku yetu, hatutatenda dhambi kamwe kabisa. Ujumbe wengine wakabize, usiwaambie mambo ya dunia. Wakati umefika wa kuambia mambo ya Yesu. Waambie mimi nimebadilika.
niepushie,
Leo ninakwambia mambo ya Yesu, nataka tubadiliki. Na Mungu ataenda kukujalia neema. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda nami nakupenda. Amina. Uwe na wikende njema.
e Yesu, ukiniacha nitaangamia. Niepushie